Kwa mfano katika suala la elimu juu ya mambo ya msingi, sisi tuna nguzo za Uislamu tano, tuna nguzo za imani sita na nguzo ya ihsani moja. Hizi ndio maratibu za dini ya Kiislamu. Katika nguzo za Uislamu ya kwanza kabisa ni shahada, shahadat an la ilaha illa Allah. Neno la tauhid ni neno ambalo kila Muislamu inakuwa ni wajibu juu yake kulijua. Ujue maana yake, ujue nguzo zake, ujue masharti yake na ujue vichanguzi vyake. Hii ni elimu itakulazimu wewe ukae usome. Kama hujui maana ya la ilaha illa Allah na muktadha wake, wala hujui nguzo za la ilaha illa Allah, kwamba la ilaha illa Allah imesimama kwenye misingi ipi, wala hujui masharti ya la ilaha illa Allah ni yapi, wala hujui mambo yenye kuivunja la ilaha illa Allah, wewe ujinga wako umepea kwa kiwango cha kimataifa. Wewe ni mjinga kabisa, na utakwenda kuwajibishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usiseme tu kalima tauhid, wajua maana yake, muktadha wake ni nini, wajua nguzo zake ni zipi, masharti yake ni yapi, wajua jambo gani wewe ukilifanya au ukilisema hii la ilaha illa Allah inakuwa umeibomoa yote. Wajua? Sisi da'wa yetu yataka watu wayajue haya, na haya hayawezi kujulikana ila kwa kukaa kusoma, lakini pia katika mambo ya ibada, lakini pia katika mambo ya miamala. Ni lazima kuna mambo ya msingi uyajue, kwa sababu kuna haki, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuamrisha kwamba a'ti kulla dhi haqqin haqqah, mpe kila mwenye haki haki yake.